Hello guys, how are you doing? Welcome back to Nelly TV, my people. Subscribe, like, comment, share if possible, and you will be blessed. And so my people, hey, life has no balance. Oh. Life has no balance at all. We? Ogopa watu kwa mitandao. Ogopa watu kwa mitandao. Mimi kama Nelly naweza kuambia fanya kazi yako na usiangalie mtu. Usiangalie mtu anasema nini. Do your work. Do your own work. Focus. Focus. Na hiyo ni kitu nimeishi kuambia. I remember very well. I remember very well. Kuna siku EXPOZINGA alinichamba. Hata mkienda kwa shot zake aliniweka pale. Na kwa nini alikuwa ananichamba? Kwa sababu tu nina support True K na Senior Dev. Only that. Just supporting them for their good work they are doing, helping the needy, helping people to get back their properties which were stolen. EXPOZINGA alinichamba na siwezi sahau. EXPOZINGA alisema Mluya mwingine ameenda Gulf kusugua masufuria ya Mwarabu akitumia Senior Dev na True K pesa yake. Amewaacha watoto wameparara. Life has no balance. Nakumbuka mtu mwenye anakuchamba hajui unatoka wapi, hajawahi ona hao watoto wako, hajui penye familia yako iko. Yaani amekuonea tu kwa mtandao for the first time, but anakusanya makende yake anayaweka kwa kiti, anakuogelea. What you expect from someone is opposite from what you are seeing. Unajua, mi nafikiriaga huyu jamaa wakati anaenda kujikalisha pale, yeye maisha iko sawa upande wake, yeye ako na kila kitu. Ameenda kuishi kuharibia wengine. Nafikiria K yeye kwake ametengeneza. Ndio nimemuona kama amesimama jamii. Ai. Jamaa na bibi, jamaa ana watoto. Jamaa ameenda kuweka nyumba mtoni, ameenda kujenga mtoni. Yaani jamaa ananiita Mluya, kumbe yeye ni Mluya, na hata nikisikia jina ya kwao sio mbali na kwetu. Sio mbali na kwetu. Unajua nilikuwa nafikiria ananichamba kama Mluya, yeye ni Mchinese. Kumbe ni Mluya tu ule mwenye amegwamilia mila kabisa. Ni wale Waluya wamegwamilia mila. Okay. Yaani EXPOZINGA, the way he is talking, huyu jamaa hakuwahi saidia mama yake. Aliwacha akiwa mdogo. Huyu jamaa hakuwahi tafuta mama yake amsaidie. Huyu jamaa anasema oh, aliposti picha TikTok, oh, akasema oh, kama unajua huyu mama sijui nini. Ndio huyo kidogo kidogo anasema oh, ati ndugu yake, his step brother alipiga mama yake. Wewe usikie Mtu amepiga mama yako, ukose kukimbia kwenda kutoa mamako huko penye yako, umweke mahali pazuri penye hatapigwa. Au ulidharau mama yako bwana, hadi amekufa still umemdharau, unamtengenezea kanyumba esa katia. Hiyo sio nyumba, esa katia. Yaani ulimdharau. Hicho kinyumba ni chenye wanaume Waluhya wanaendanga wanapotelea Nairobi, wakikufia huko ndio wanakuja kujengewa kitu kama hiyo. Sio hiyo, sio nyumba ya kujengea mama ambaye alizaa. We, nidhani huyu jamaa ako na mali. Nani umeshaifikiria, unaona mtu hivi vile anaharibia wengine majina, vile anapigana na watumishi wa Mungu kwa mtandao. Yaani unaangalia mtu hivyo nadhani, we, si huyu mtu ako na mali. Huyu mtu ako na masaiti bwana. Hata ng'ombe hana. Ananunua ng'ombe ya 15,000 kwa matanga ya mamake. Yaani madharau, jamani, madharau. Na ameishi kuchamba watu kabisa. Nikimwangalia vizuri ni mtu wa 40s. Anafaa kuwa na mtoto form 3. Huyu mwanaume anafaa kuwa na mtoto form 3. Na hana kitu, hana bibi. Alidharau mamake. Kama angekuwa na mamake, mamake angemadvise, oa mtoto wangu, oa. Lakini alitupa mama yake. Mimi, hai, EXPOZINGA. The way nimeona ya, kwa background yako, you cannot tell me anything. You cannot tell me anything. You cannot address me. Kumbe hivi ndivyo unakaa. Najua mimi labda mnanidhani wewe ni Mkikuyu, wewe ni Mjaluo, wewe ni Mchinese. Nidhani wewe ni mtu kama huyo. Kumbe wewe ni Mluhya mwenzangu, unakuja kunichamba na huna kitu. Umeishi kwa mila. Nidhani wewe uliamua hii shamba wacha niwachie wengine, kwa sababu mimi niko na mali, wacha ninunue shamba mahali pengine nijenge kuwe kwangu. Hii shamba ya kwetu hii nisipigane nayo. Yaani shida ya Waluhya tunapiganianga mashamba. Yaani lazima mwanaume apewe shamba kwao. Yaani wale ambao wamegwamilia mila kama EXPOZINGA. EXPOZINGA amegwamilia tu mila hivi. Mimi nilikuwa nafikiria ni mtu mwenye ako na akili, kumbe hana. I thought ni mwanaume mwenyewe ameenda kununua shamba mahali pengine juu yako na kazi, si kama wale vijana wengine wenye wanaga kazi kwa familia. Au unaweza sema wacha akuwe na shamba ya boma kwa sababu hana kazi. Lakini mtu unakimbilia kwa gari, bado unaenda kufinyika, Ama kufinyiliana kwa boma, hata ukashamba kaboma. My people, Waluhya saa hizi walichanuka. EXPOZINGA bado amegwamilia mila, lazima apewe shamba kwao. Wale wenye wanakuwa na mashamba kwao wanapewa shamba kwao, hawananga makazi. Yaani hawana ile kazi mzuri yenye wanaweza fanya wanunue shamba kwingine. Hao ndio wenye wako kwa boma. Yule kijana mwenye hana kazi. Lakini mimi nidhani mtu kama EXPOZINGA ako na kazi, amenunua shamba mahali pengine, amejenga familia yake. Anakaa pale kuchamba watu na maisha yake iko sawa. Kumbe we. Mjamaa anaishi msituni. Yaani mamake ndiye amefanya boma ikafyekwa. Kama mamake angekufa, hiyo boma ingefyekwa, ingebaki kuwa msituni. Lakini kifo ya mamake ndio imefanya amerudi nyumbani kwenda kufyeka. Yaani Waluhya nawaambianga sometimes wengine ni wajinga. Mimi ni Mluhya, lakini we mwanamke kama uko hapo, tafuta wale Waluhya wako na hii. Wachana na watu kama EXPOZINGA wako kwa mila, wamegwamilia mila kama sijui nini. Na mimi siwezi kuadvise uoleke kwa Waluhya. Hutaweza. Kuna wachache lakini wengi ni wanaume wapumbavu kabisa. Okay. Huyo ni EXPOZINGA. Anatafuta mchango online na anapinga akina Senior Dev wasichange. Yaani ni hii wivu.
Imagine vile wivu imemfanya hata nyumba ijaisha. Na hiyo nyumba ati sie limejengwa leo ikagwamia kwa barabara, ilijengwa kitambo na ikagwama ikamshinda. Ameenda tu akafieka. Nyumba iko kwa msituni. Ameenda kujifunyilia mtoni. Unadhani ni mganga anafuganga manyoka? Nonsense. Bwana, nani kama uko hapo, hata kama unatoa sewage Eastleigh, enda toa. Kama uko Gulf, shukuru Mungu kwa sababu hujui ungekuwa unafanya nini Kenya. Labda ungejipata Koinange Street. Lakini kama uko huku, shukuru. Na nikawaambia hata kama itabidi uoshe matako ya Mwarabu, osha. Mwenye kuongea aongee, atachoka, atalala. As long as end month inabisha na pesa mfukoni. Eh? Na mimi nataka kuambia mwenye uko hapo, saidia wazazi wako kama bado wazima. Mimi niliapa ya kwamba heri nikose, lakini my parents must have. Wazazi wangu ndio wanafanya nina ishi kwa hii dunia. Bila wao mimi singelikuwa, ningelikuwa wapi? Mimi singelikuwa kwa hii dunia. Respect your parents. Be there for them. Hata kama uko Gulf na ulitoka nyumbani maisha kama ni mbaya, saidia wao, saidia. Mungu amekupea nafasi, usaidie, uinue jamii yako, uinue familia yako. Wazazi wako at least kama walikuwa wanadharauliwa, waheshimiwe. Urudishe heshima kwa boma yenu. That's why uko Gulf. Hauko Gulf kutumia wanaume pesa, hauko Gulf kutafuta mapenzi online, kununua mapenzi. Focus. Kama senior, team senior Dev, kama Dev anataka support, support yeye. Kutoa ni moyo, usambe ni utajiri. Wewe uko Gulf, ni Mungu alikuweka huko, saidia. Help others. Bye bye guys. We, I thought this jamaa kavupi. Kumbe huyu hawezi ni address. Anani address kama nani? Anani address kama huu. Kagari tu ndio katafanya ana address ama? Ai.